Hapa katika nyasi za uwanja Mkwakwani mkoani Tanga, dakika 90 zimetamatika za mchezo nambari 116 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mnyama mkali wa mwituni Lunyasi Simba asiyeshindika amefanikiwa kupata ushindi mnono wa magoli 3-0 katika dimba hili dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union kutokea hapa hapa mkoani Tanga. Niko na Dr. Mohamed atuambie namna ambavyo ameshuhudia mechi, lakini kipi ambacho tunaweza kukisema kama kimewapa ushindi hii leo wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Dr. Mohamed, hongera na hatimaye kile ambacho ulitabiri, idadi ya magoli kuanzia 3 ndio ambayo yamepatikana. Namna gani mechi unajivunia?
Aise, na furaha kubwa sana, ushindi umekuwa babu kubwa, ushindi mkubwa. Tumeonyesha Waafrika, tumeionyesha dunia sisi ni kina nani. Angalia mpira uliopigwa, ni mpira Huo, ni mpira wa kitabuni babu.
Mechi na Coast tu hiyo. Ni mechi ya Coast tu hiyo.
Draft zimetembea, pasi zilizopigwa leo pasi 547.
Asante.
Hizo ni complete pasi. Incomplete pasi ilikuwa pasi 94. Chama peke yake amepiga pasi 340. Huyo ni Clatous Mwamba Lusaka Chama. Nani kama Chama? Mzee wa Locomotive Feint. Umeangalia kuassist, kupiga chenga, kudribble, a ball dancer, dribbling, speed dribbling, anticipation. Ni kawaida yake, sio story. Umeona moment ambavyo akizifanya. Wow, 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 wow.
Dr.
Juma
Mohamed, ni kama unanitangazia mpira kazi ambayo anaifanya Baraka Addison Mpenja.
Huyo ni Juma Ramadhani Mgunda.
Ngoja. Pep Guardiola mnene.
Ya formation ya 4-2-3-1 ndio mfumo mama ambao huo unamlipa. Kuanza viungo wawili katikati pale, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté. Mbele yake kidogo anakuwepo fimbo ya Musa, Moses Phiri, Haaland wa Afrika. Anafunga kote. Anafunga kwa ugoko, anafunga kwa kisigino. Huyo Moses Phiri. Huyo Moses Phiri anafunga amesinzia, anafunga akiwa amekaa, anafunga akiwa anakula, anafunga akiwa anawimba, anafunga akiwa atafuna karanga, anafunga akiwa anazungumza Kilatini na Kifaransa. Huyo ndio Moses Phiri.
Namna ambavyo mmepata matokeo hii leo, hapana shaka mnafurahia kwa sababu Mwalimu Juma Mgunda kwa jinsi ambavyo amerejea nyumbani, kulingana na namna ambavyo amepata matokeo, mnafurahia hicho kwa sababu Juma Mgunda ameonyesha heshima katika ardhi ya nyumbani.
Juma Ramadhani Mgunda amesimama kama professional coach, ametimiza wajibu wake, ametimiza majukumu yake. Juma sio mwalimu wa Coastal Union. Juma sio mwana Coastal Union. Juma ni mwajiliwa wa Simba Sports Club, analipwa mshahara kwa ajili ya Simba Sports Club, ameajiriwa na Simba. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kutumikia Simba, na leo amesimama kwenye benchi la ufundi kiweredi kutimiza majukumu yake. Umeona pira limepigwa kubwa sana hapa leo, kidogo Coastal Union kila baada ya dakika 5 kwa namba maji ya kunywa wanatoka nje, kwa sababu mpira uliopigwa ni mpira wa viwango vya dunia. Angalia Moses Phiri, fimbo ya Musa, angalia pasi ambazo angalia chemistry iliyopo kati ya Kanouté, huyo Putin. Yani huyo Putin ni mtu mbaya sana. Hajazaliwa sari hii, katoka sari nyingine, ile sari ya Jupiter, ile sari kubwa kabisa.
Kula kadi nyekundu.
Amekuwa nyekundu of course, na sio straight ni nyekundu, ni nyekundu baada ya kadi mbili za njano. Kwa of course tutamiss mechi moja, the next match atakuwepo. Kwa hiyo shughuli iko pale pale.
Kwa shughuli itakuwa pale pale. Makombora yale yale ya Ukraine yataongezeka.
Babu wametengeneza mpango kazi wao kushinda, lakini mwisho wa siku tumepindua meza, tumepindua chapati za kukanga, tumepindua chapati kama kwenye kikango, tumepindua kachori, tumepindua mahaba katika jiji hili la mahaba.
Nani hao? Nani? Nani hao?
Kwa hiyo sisi ndio wana Simba Msimbazi.
Nani wametengeneza mpango?
Babu, si umeona?
Mimi sijaona, niambie.
Refari hakuwa muungwana, tumenyimwa goli zetu mbili na penalty tumenyimwa pale. Ilikuwa penalty ya wazi kabisa. John Bocco amefanyia madhambi katika boksi. Amechezewa foul, refari akapeta. Lakini goli letu umeliona pale. Kasko John Bocco limekataliwa. Kwa hiyo ni makosa marefari ni makosa yale yale, makosa ambayo yanajirudia kila siku. Unaona nzuri?
Tuwape pole.
Wanatakiwa wajifunze, wajitathmini, wajirekebishe ili mpira wetu uendelee kuwa mkubwa.
Sasa.
Tanzania tuna mpira mkubwa sana. Yaani hongera kwa Juma Mgunda, hongera kwa benchi la ufundi, hongera kwa wachezaji waliopambana kuhakikisha tunapata ushindi.
Bwana Dokta, mimi nikushukuru sana mwanangu.
Asante.
Poa poa.
Poa poa.
Bana.